Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, habari za muda huu, habari za saa hizi, na ni matumaini yangu makubwa mnaendelea vizuri, alhamdulillahi ala kulli hal. Naam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi tena kurejea ndani ya chaneli yetu hii pendwa katika kuendeleza yale mazuri ambayo yatatunufaisha fi dunia wal akhirah. Na leo katika maudhui yetu ama katika kipindi chetu tutaleta darsa ambayo ni mujarabu sana, tarikatu mujarrabu li tandhifi aljasadi min kulli sihri wal hasad limuddati sab'ati ayyam, njia rahisi na nyepesi kabisa ya wewe mwenyewe kuondoa uchawi katika kiwiliwili chako ama hasadi iliyo katika kiwiliwili chako kwa muda wa siku 7 tu. Njia hii ni rahisi sana, utaifanya wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako kwa kuondoa kama umerogwa, utaondoa mwenyewe uchawi katika mwili wako na hasadi kadhalika kama ipo katika kiwiliwili chako. Twende pamoja na mimi ili ukajue ni namna gani ama ni njia gani unaweza kutumia katika kuondoa uchawi katika mwili wako na hasadi kadhalika na kusafisha mwili wako na kila aina ya ubaya. Naam, kitu cha kwanza utakachotakiwa kufanya, utaandaa waraku sidir, utaandaa majani ya mkunazi. Majani ya mkunazi ni maarufu, mkunazi ni maarufu. Sasa yale majani yake utaandaa kiasi chake, yawe mengi kidogo. Baada ya hapo utaandaa kis milhi khashin, utaandaa pakti moja ya chumvi ya mawe. Alafu kitu kingine utaandaa milaqatu asali nahali, utaandaa kijiko kimoja cha asali ya nyuki. Na kitu kingine utaandaa nisfi milaqati, nusu kijiko habati baraka matuhuna, habati soda, unga wake wa habati soda utaandaa nusu kijiko ambacho yani ile habatu baraka ambayo imesagwa. Lakini kitu kingine utakachoandaa nisfu milaqata nabatu sanamaki mathuna, nusu kijiko cha mmea wa sanamaki ambayo imesagwa, utaandaa hiyo pia. Na baada ya hapo taati bikubi zujaja alma, utaandaa chupa yako ya maji, utaandaa chupa yako ya maji. Alafu taqra'u fihi suratul Fatiha, utasoma suratul Fatiha katika ile chupa ya maji safi. Wa ayatul kursi, utasoma pia ayatul kursi. Wa ayatu ibtalu sihri, na utasoma aya za kubatilisha uchawi. Lakini pia wa kul huwallahu wal maudhatain, utasoma kul huwallahu na maudhatain. Maudhatain maarufu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Naam, baada ya hapo thumma taati milaqata asal an-nahl, kisha utaleta kile kijiko kimoja cha asali ya nyuki, kisha utamimina mle katika ile chupa yako ya maji ambayo umeisomea visomo vile. Lakini pia wanisfu milaqata habati baraka, utaleta ile nusu kijiko ya habati soda, unga wake utamimina mle. Lakini pia wanisfi milaqata nabati sanamak matuhuna, kisha utaleta ule mmea wa sanamaki ambao unga wake nusu kijiko ambao umesagwa utamimina katika ile chupa. Mataati inain kabiri fihi ma, kisha utaandaa chombo kikubwa ambacho kina maji ndani yake, kama ni beseni, kama ni ndoo, utaandaa pale, utaweka maji mengi. Lakini pia katika kile chombo chako utaweka waraku asidiri, yale majani ya mkunazi niliyoyasema mwanzo utayaweka katika chombo hichi. Kisha miataini jaram min almilhi alkhashan, kisha utaweka kilogramu 200 ya chumvi ya mawe, utachanganya na yale majani ya mkunazi katika kile chombo kikubwa chenye maji. Thumma taati bikubi zujaj, kisha utaleta sasa ile chupa yako ya maji ambayo uliisomea ruqya na visomo mbalimbali na ambayo umeweka ndani yake asali, umeweka habat baraka pamoja na nabatu sanamaki umeweka mle. Kisha utaileta ile watadau nisfi fi ina'in kabir fihi ma waraku sadar wa mi'atain waraku sidir wa mi'atain jaramin min almilhi, utamimina nusu yale maji yako katika ile chupa, utamimina nusu katika kile chombo kikubwa ambacho ndani yake kuna majani ya mkunazi, lakini kuna miataini jaram, kuna gramu 200 ya chumvi ya mawe, utamimina mle ile nusu chupa ya maji yako utamimina mle.
Sasa ndugu zangu wapendwa watazamaji, mpaka hapa inakuwa ni tama al-ilaj, tiba hapa inakuwa imekamilika. Cha kufanya yale maji sasa ambayo umeyaandaa, ambayo ndani yake umemimina ile nusu chupa ambayo ndani yake kuna maji, lakini pia kuna milakatu na batu sanamaki, kuna habati baraka, lakini pia kuna asali ndani yake, lakini pia kuna miataini jaramu, kuna gramu 200 za chumvi ya mawe, lakini pia kuna majani ya mkunazi umeweka mle. Ile utakuwa unaweka miguu yako pale, utaweka miguu yako pale, lakini ile nusu ya chupa ilobaki, ile chupa utakuwa unaitumia taakulu nisfu albaki min kubi, taakulu nisfu albaki wa nisfu albaki, na ile nusu iliyobakia utaiweka mle katika kile chombo kikubwa. Kwa hivyo ndugu yangu, utafanya hivi kwa muda wa sab'ata ayyam, kwa muda wa siku 7. Yani utachukua ile chupa yako nusu utamimina katika chombo kikubwa, ile nusu inayobaki utakuwa unatumia kwa kijiko kimoja cha chakula utakuwa unakula asubuhi na jioni. Lakini pia katika kile chombo chako chenye maji mengi utaweka miguu yako pale, ambapo ndani yake kuna sidiri, kuna nini, kuna zile majani ya mkunazi, lakini pia kuna chumvi, lakini pia kuna asali ndani yake, lakini pia kuna habati baraka ndani yake, lakini pia kuna sanamaki ndani yake. Kwa hivyo wakati unakula ile unaweka miguu yako pale, hakikisha miguuni hujavaa kitu, unaweka pale, halafu unakula ile ilobaki nusu, asubuhi kijiko kimoja cha chakula na jioni kijiko kimoja, na huku miguu yako umeweka katika yale maji. Fanya hivi kwa muda wa sabata ayyam, wallahi utakuja kunipa mkono, uchawi wote utaondoka katika kiwiliwili chako. Hata kama ulifanywa husda ya miaka nenda rudi, nayo pia itakwenda kuondoka. Hii ni njia mujarabu sana sana sana, na wengi wamefaidika na hii na wamepona biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.